Atafunua sehemu nyingine ya kampeni yake ya kunitoa jangwani na kukutoa jangwani. Tumefarijika kujua kwamba hapo Segea wanafunzi wa shule ya sekondari Mwalimu Nyerere mmekusanyika pamoja nasi na mnasherekea ubatizo wa watu 28 katika kituo chenu. Mnasemaje jamani? Bwana awabariki sana hapo Segese. Tunawapongeza wote kwa kuwepo pale na Mungu awabariki. Kituo cha mabasi Arusha, hongereni wanaamo wa mjini kati kwa kuwezesha kituo hicho. Tumepata taarifa zenu. Bwana awabariki na karibuni jioni ya leo. Kule kituo cha Uswazi Mzumbe University, Bwana awabariki. Luhololo Njombe, hapo kwenye mgahawa. Mungu akubariki wewe mmiliki wa mgahawa ambaye umewakaribisha watoto wa Mungu na kukubali mgahawa wako kiwe kituo cha kulipokelea neno la Mungu. Tunakuombea mibaraka mingi. Hivyo hivyo tunamwombea ndugu yetu hapo Itilima Mabula, Mungu akubariki kwenye saluni yako umechagua kiwe kituo Itilima Simiyu, Mungu akubariki sana. Huko Loliondo munayapokea matangazo haya kwa njia ya redio, tumefarijika mko nasi. TUCASA kwa Mkuya Fellowship, Bwana awabariki kwa kujumuika pamoja nasi. Tumefarijika kujua pale Nairobi, Kenya, kwenye gereza la remand pale, Pastor Polycarp, tumepata salamu zako. Asante kwa kujumuika nasi, na nina imani leo pia Bwana atawabariki kwa kuwepo hapa. Wote mnaotufuatilia, tuliofaulu kuwataja na ambao hatujafaulu kuwataja, Bwana anawatambua. Asanteni kwa kuwepo hapa. Jamani, mnasemaje kwa kipindi cha watoto? Asante sana Uncle B, tumefurahia sana ujumbe mzuri Mungu aliyokuongoza kuleta kwa watoto. Vipi kuhusu Dr. Pascal, mnasemaje kwa afya ya akili? Bila shaka tunaendelea kupona afya za akili zetu, kila mmoja anajipima yuko wapi na tunazidi kupona. Mnasemaje kwa mtumishi wa Mungu Mama Urio? Familia zetu zinapona na tumekumbushwa kumbe leo ni siku ya familia duniani. Bwana awabariki watumishi wa Mungu ambao wamefanya kazi kubwa. Leo nina wageni. Nina wageni na kinanda kitawakaribisha wageni maalumu mno ambao watakuwa sehemu ya ubiri la jioni ya leo. Na wageni hao wanapokuja, kumbuka wanachokukumbusha. Karibuni wageni. Umekumbuka? Umekumbuka?
Wengine wamekumbuka majuma machache yaliyopita, wengine miezi michache iliyopita, wengine miaka michache iliyopita. Mama Urio ametuambia miaka 30 na kitu iliyopita, wengine miaka si 40 na kitu iliyopita. Tumekumbuka. Na usisahau hiyo kumbukumbu. Wapendwa, katika ulimwengu tunaoishi leo, wapo watu wachache sana wanaostahili kuaminiwa, ambao ndio yao ni ndio, la yao ni la. Wapo watu ambao hata akikwambia ndugu yangu nitakuombea, ndiye amemaliza, yani ndio kuisha, hakuna maombi hapo. Yani ndio aliposema ndio amemaliza tayari hapo. Hata ukimwambia basi kabla hujaondoka tuombe, hata hilo alilokuambia atakuombea analisahau hata kwa ombi la hapo hapo. Ahadi za uongo na viapo vya uongo vimekithiri sana ulimwenguni. Ni ngumu kujua nani anayestahili kuaminiwa. Ni nani ambaye akiahidi kwamba nitafanya kweli atafanya. Viongozi wengi madikteta, wakati wanaomba kura waliwaahidi wapiga kura wao mambo mazuri mno. Waliwaahidi maisha ya upendo, maisha ya amani, walitoa ahadi nyingi. Wengine hadi walitoa machozi kuonyesha uchungu walionao kwa wale ambao wanawaomba wawapigie kura. Lakini walipoingia tu kwenye madaraka walikuwa wakatili, wabaya, waliwaua na waliwaangamiza wale waliowaahidi kuwafanyia mambo fulani fulani. Leo tumekumbushwa siku ya harusi, ile siku ambayo tulipeana ahadi, ile siku ambayo tuliahidiana vitu mbele ya mashahidi wengi. Huenda kama kuna mahali ambapo ahadi nyingi huvunjwa ni kwenye ndoa. Na tumekumbushwa na mtumishi wa Mungu Mama Urio, na anazidi kutukumbusha tena na tena utakatifu wa zile ahadi tulizopeana. Nyingi zinavunjwa bila huruma na watu hata hawawazi mara mbili. Wengi wetu ambao tayari tumeoa, siku moja tulisema, mimi fulani bin fulani, nikiwa mbele za Mungu na washahidi hawa, na kutwaa wewe fulani bin fulani kuwa mke wangu au mume wangu, kuwa nawe na kuambatana nawe kuanzia leo hata siku zote zijazo, kwa hali njema, kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umasikini, nikupende na kukutunza katika ugonjwa na katika afya, mpaka nini kile? Mauti, kifo tu ndicho kitakacho tutenga. Na hii ni ahadi yangu ya dhati kwako. Na kanisa linasema amen. Lakini huwa ni mapema sana tunasahau. Ugonjwa ukija, umasikini ukija, Tunasahau na zile ahadi tunazivunja. Wengi huzivunja hizi ahadi kirahisi kweli. Tumesikia kutoka kwa viongozi wa jamii na taifa ya kwamba nchi ya Tanzania, katika nchi ya Tanzania mwaka 2018 kulikuwa na talaka 397 kila mwezi. Kila mwezi nchi ya Tanzania ndoa 397 zilikuwa zinavunjwa kwa talaka. Hizi ni zile zilizosajiliwa, bado hizi zingine sasa. Mwaka 2021 ndoa 523 zilikuwa zinavunjwa kila mwezi. Mwaka 2022 zikapungua kidogo, 345 kila mwezi talaka. Dar es Salaam peke yake, mji wetu mkubwa, mwaka 2022 jiji la Dar es Salaam peke yake ndoa 300. Dar es Salaam peke yake, jiji la Dar es Salaam, ndoa 300 zilikuwa zinavunjwa kila mwezi. Na kwa mwaka wa 2021 kati ya ndoa zile 523, zile talaka, 50% ya hizo talaka zilikuwa zinaombwa na wanawake. Yalikuwa magumu, wanaume wamevunja ahadi, wamejaribu kusaidiana, imeshindikana. 50% ya kina mama wakasema hatuwezi, na hao ni wale wenye umri kati ya miaka 25 mpaka miaka 54. Wakasema hapana, hatuwezi, ndoa zikavunjwa. Wenzetu jirani Kenya, hali yao haikuwa nafuu kutuzidi. Mwaka ule wa 2020 Kenya, ndoa 3476 zilivunjwa, ni kama ndoa 290 kwa mwezi. 2021 wakapanda ngazi, ndoa 4987 zilivunjwa, ni kama ndoa 415 kila mwezi. 2022 wakapanda ngazi, ndoa 5611 zilivunjwa, ni kama ndoa 467 kila mwezi. Kenya, kila nyumba 18, kila kaya 18, kaya moja inaongozwa na aliyeachwa au waliotengana. Na katika ndoa hizi, wapendwa, tulichanga michango, tulicheza, tulifurahi, tulikula na walipeana ahadi, lakini matokeo yake ziliishia kuvunjwa. Na walipouliza nini kilisababisha zivunjwe, ni yale yale, ukatili, vipigo, yale yale yaliyosemwa kwenye ahadi ndiyo yamechangia kuvunjika kwa ndoa nyingi namna hii. Uzinzi, uasherati, kutelekezana ndivyo vilileteleza kuvunjika kwa ndoa nyingi namna hii. Lakini habari njema, Mungu anao waaminifu. Mungu anao waaminifu ambao wakitoa ahadi zao wanaaminika. Kisa kilitolewa cha tetemeko kubwa lililowahi kutokea mahali fulani. Kijana huyu mdogo, baba yake alimpeleka shuleni, akamshusha, akamwambia, mwanangu, nitakuja kukuchukua baadaye. Na tetemeko lilipotokea, shule hii ikaporomoka chini, wengi walipoteza maisha, watoto wadogo walifunikwa na vifusi. Shughuli za uokoaji ziliendelea siku ya kwanza, siku ya pili, na hii familia walikuja wakisubiri huenda wataona maiti ya mtoto wao au watabahatika kumkuta akiwa hai, lakini hilo Halikutokea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wakati wameenda kukata tamaa na waokoaji wameanza kutangaza kwamba sasa shughuli za uokoaji karibu zitaisha, waokoaji wakasema tunaona kuna mtoto mwingine yuko hapa. Lakini nao walikuwa wanajua haiwezekani siku hii ya tatu wakamkuta yuko hai. Lakini basi wakawa wanabahatisha kuchimbua, kuchimbua, na hatimaye wakagundua mtoto bado yuko hai. Wakajaribu polepole kumtoa, na walipofaulu kumtoa wakamweka kwenye ambulance, wakamkimbiza haraka hospitali, akapata huduma ya kwanza, akasaidiwa. Mtoto alikuwa bado yu hai. Waandishi wa habari baada ya mtoto kupata nguvu wakaja, wakashangaa mtoto huyu. Wengine walikuwa wakikutwa wamelia, vumbi ziko mdomoni, wamepiga kelele, matope yako machoni, maana machozi yamechanganyikana na vumbi, wamelia. Lakini aka katoto kakavu kametulia, akaja panic. Hasa waandishi wa habari wakatamani kujua, mtoto wenzio wanalia, wenzio, wewe mbona umetulia hivi? Haukuwa na wasiwasi, haukulia, haukuogopa? Mtoto akasema, la, sikuogopa. Kwa nini? Kwa sababu baba aliniambia atakuja kunichukua. Aliponiacha shuleni aliniambia atakuja kunichukua. Nilikuwa namsubiri baba yangu. Nilikuwa namsubiri baba yangu. Watoto wako wanakuamini, ahadi yako ni ya kweli. Wanaweza wakawa na uhakika ulichokisema ndicho utakachokifanya. Mtoto huyu anaonyesha kumbe wapo waaminifu. Mwanadamu alipoanguka dhambini, Mungu wa mbinguni alitoa ahadi. Alitoa ahadi. Na leo tunaongea habari za ahadi tamu ambayo imetolewa jangwani. Alikuja katika jangwa tulilobebwa na Ibilisi, akatoa ahadi, ahadi iliyojengwa juu ya maneno yaliyo bora, yenye nguvu, yaliyotoka ndani ya moyo wa Bwana Yesu, yasiyodanganya, yasiyo tu ya kupepesa midomo. La, alitoa ahadi. Na ahadi hii Biblia imetumia neno agano. Agano ni wazo kubwa sana ambalo ndani yake zipo ahadi. Mungu alitoa agano. Alitoa agano na mwanadamu kumhakikishia kabisa, kama baba anayeandika wosia kabla hajafa, ya kwamba pamoja na tatizo lililokukuta, pamoja na kufungiwa kwenye gereza ili la jangwa, hii ndiyo ahadi yangu kwako. Mungu wa mbinguni alitoa ahadi, na ahadi hii ni bora katika wazo kubwa la agano. Na ili wazo huwa linawasumbua wanafunzi wengine wa Biblia, hasa wakisoma fungu kama hili la Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 13. Wakisoma fungu kama hili huwa wanahangaika sana. Waebrania 8:13, kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka. Aliposema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Na wengi wakilisoma hili fungu wanasema, oho, kumbe hakuna haja ya vitabu 39 kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, maana Biblia inasema lile agano kumbe Ni kuu kuu. Kumbe hakuna haja ya kitabu cha Zaburi wala cha Isaya. Kumbe hakuna haja ya amri zile 10 za Mungu. Kumbe hakuna haja ya kitabu cha Ezekieli. Kumbe hakuna haja ya visa vya wana wa Israeli, maana hivyo ni kuu kuu, vimechakaa, hivyo vinatoweka, na huenda tayari limeshatoweka. Kwa hivyo Biblia kweli, dira ya kweli ni Agano Jipya, kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, maana lile la kwanza kuu kuu. Lakini ukisoma vizuri kuanzia mstari wa 7, Waebrania hiyo hiyo 8 kuanzia mstari wa 7, sikiliza maneno ya uzima. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili. Kipindi hiki fungu la 7 haliongei habari ya la kale na jipya, la kwanza na la pili, ndiyo lugha inayotumika. Mstari wa 8, maana awalaumupo asema, ananukulu Agano la Kale, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Mstari wa 9, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Mstari wa 10, maana hili ndilo agano. Utegemee sasa ataviorodhesha vitabu vya Biblia. Mstari wa 10, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo hata mtu mkubwa, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Ni agano, ahadi ambayo Mungu anaitoa kwa watoto wake. Sikiliza maneno yanavyotumika. Ni agano jipya dhidi ya agano la kwanza. Ni agano jipya dhidi ya agano la kwanza. Ni ahadi ya wokovu na msamaha wa dhambi. Ni ahadi tamu jangwani. Anasema sio agano jipya, yani vitabu 27 dhidi ya agano la kale, yani vitabu 39. La, anaongea habari ya, kwa lugha ya Kiingereza, covenant, na haongei habari ya testament. Biblia yote, agano la kale na agano jipya, ni neno la Mungu, ni dira, yote ni neno la Mungu, na haitakiwi kuondolewa kipande chochote kile. Hata anaposema agano hamaanishi sehemu fulani ya Biblia, la, anaongea habari ya ahadi, kama ahadi ya maharusi wanavyoahidiana siku ya harusi yao. Tulisoma kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 hadi 17 ya kwamba maandiko matakatifu, kila andiko lenye pumzi linafaa kwa mafundisho. Na ile Warumi 15 mstari wa 4 tulisoma siku tunaongea habari ya dira, tukasoma Warumi ile 15 mstari wa 4 kwamba haya yote yaliandikwa ili kutupa matumaini sisi ambao tunaishi katika siku za mwisho. Mtume Paulo alikuwa anaandika maneno kwa Timotheo na kwa Warumi. Na historia tu kidogo, wakati Mtume Paulo anaandika habari ya kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, Biblia aliyokuwa nayo ni gombo, lilikuwa ni gombo.
Na hilo ligombo lilikuwa ni vitabu vile vya Agano la Kale, ndiyo Biblia iliyokuwepo, ndiyo mafundisho yaliyokuwepo. Kwa hiyo mkazo wa kuyaheshimu maandiko matakatifu ambao Mtume Paulo anautoa ulikuwa unahusu vile vitabu vya Agano la Kale. Haiwezekani leo tena akawa tena tutumie hilo hilo fungu lake la Waebrania kumaanisha ya kwamba vitabu 39 havina maana. Na kwa nini hili ni la muhimu? Bwana anataka kututoa jangwani. Bwana anataka kututoa jangwani. Na moja ya mbinu ya adui ni kuichokonoa dira na kuiharibu hii dira hii na kuchomoa waya kutoka kwenye dira hii ili isitupe mwelekeo mzuri. Anataka kutuondoa mawazo yetu kutoka katika sehemu ya maelekezo muhimu ambayo Mungu ameyaweka kwenye kitabu cha Zaburi, kitabu cha Yeremia, kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha Wafalme wa Pili. Anataka kutuondoa huko, maana anajua tukiyafuata hayo basi tutawekwa huru kutoka jangwani. Sisi neno la Mungu limeongea nasi jioni ya leo ya kwamba maagano haya ni ahadi. Wapendwa, ninaita ahadi tamu. Moja ya masomo ambayo mimi binafsi ninayapenda sana ni somo la jioni ya leo, ahadi tamu. Ahadi ya Mungu kwangu mimi niliyeburuzwa na Ibilisi na kuwekwa kwenye gereza la jangwa. Na ahadi hii ilitolewa mwanadamu alipoanguka tu. Na wazo la jioni ya leo, tumshukuru Mungu sana kwa ahadi ya thamani aliyoitoa mara baada ya kuanguka. Na hii ahadi ni ya kweli, ataitimiza wala hata dondosha hata neno moja. Na anataka watoto wake tuiamini ahadi yake, tuikubali ahadi yake, tusiitilie mashaka ahadi yake. Na ahadi yake anasema, mwanangu, nitakuokoa, usiwe na mashaka, nimekuahidi, usiwe na wasiwasi, nitakuokoa. Aidhuru umezama chini kiasi gani katika dhambi, ahadi tamu inasema nitakuokoa. Na ahadi hii ilitolewa mara ya kwanza mara baada ya wazazi wetu kuanguka dhambini, katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Mara baada ya wazazi wetu kuanguka dhambini, ahadi hii ilitolewa. Ahadi tamu jangwani. Nilipokuwa katika jangwa hili, sina tumaini, sina Mungu, sina mwelekeo, alikuja Bwana Yesu akaniambia, mwanangu, usiwe na wasiwasi, nitakuokoa. Ahadi tamu sana. Mwanzo 3:15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Anamwambia nyoka. Haya maneno Yesu anamwambia shetani kupitia nyoka. Nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mwanamke alikuwa ana enjoy kuongea na wewe shetani, na kwa sababu alienjoy kuongea na wewe, ulitumia hiyo fursa kumdanganya. Sasa kuanzia leo ninampa mwanamke nguvu ya kukuchukia. Ninampa mwanadamu uwezo wa kukuchukia. Akikuona, badala ya kuvutiwa kuongea na wewe, Atasikia kichefuchefu. Badala ya kusikia harufu nzuri ya kuwa karibu na wewe shetani, atasikia harufu ya choo. Badala ya kujisikia yuko na kampani nzuri akiwa na wewe. Sasa mimi Mungu ninaumba kitu kipya kwa mwanadamu ili awe na uwezo wa kukukimbia. Akikuona anakukimbia. Ninatengeneza lisumaku, lisumaku likubwa. Shetani ameweka lisumaku lake la kutuvuta dhambini. Mungu anasema ninatengeneza lisumaku lingine na mimi Mungu wa mbinguni. Hilo lisumaku lina nguvu kulizidi lisumaku lako wewe shetani. Ukimvuta, ninaliwasha langu, litamvuta mwanadamu na hauwezi kumdanganya tena. Ahadi tamu iliyoje, kwamba inawezekana kwa jina la Yesu kumchukia shetani. Inawezekana wewe uliye mlevi, inawezekana kwa jina la Yesu kuacha ulevi. Pombe ambayo ukiisikia harufu yake huwezi kufanya chochote, unajikuta umevutwa kwenda kwayo. Mwanzo 3:15 inasema Mungu ataweka uadui kati yako na pombe. Wale wanawake ambao kila wakipita wanakuvutia na wewe huwezi kujizuia, leo tangazo limetolewa kwamba ukikubali ukajisalimisha kwake, Bwana ataweka uadui katikati yako na hao wanawake unaozini nao. Inawezekana kwa jina la Yesu kuichukia dhambi na kuishinda. Ahadi tamu iliyoje! Na unajua anayeahidi ni Mungu. Raha ya ahadi hii, anayeahidi ni Mungu. Yeye ndiye anayeahidi. Kwa nini ni ya muhimu? Baada ya kumkubali shetani, ilikuwa haiwezekani kabisa kwa mwanadamu kumkataa tena. Baada ya kumkubali shetani, ilikuwa haiwezekani kabisa kwa mwanadamu peke yake, kwa nguvu zake mwenyewe kumshinda shetani. Alituteka akatuweka mikononi mwake, na kama kusingelikuwa na uwezo na nguvu hii mpya ambayo Mungu ameiahidi katika Mwanzo 3:15, kama pasingelikuwepo na nguvu hii mpya, isingeliwezekana kabisa kwa mwanadamu kuchomoka kutoka kwenye mikono ya adui. Jioni ya leo ninamwomba Mungu aamshe tumaini jipya mioyoni mwetu ya kwamba kwa neema na nguvu za Mungu tangazo limetolewa, ahadi imetolewa ya kumshinda shetani, na tukimtegemea tunaweza tukamshinda. Na ameahidi kabisa. Katika Yohana sura ya 14 mstari wa 18 amesema maneno haya matamu sana. Yohana sura ya 14 mstari ule wa 18 na 19, neno linasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Vita hii hamtapigana peke yenu, ninakuja kwenye uwanja wa vita kuwasaidieni. Mstari wa 19, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Hafi mtu, hafi mtu dhambini. Ametoa ahadi kwamba hamtakuwa peke yenu, nitakuja. Shida ilitokea hapo katikati. Adam na Hawa walipopata ahadi hii waliifurahia sana, lakini wapendwa, furaha yao haikuwa ya muda mrefu sana. Uzao wao ulipokuja, walienda nje ya ahadi hii. Katika Mwanzo ile sura ya 6 mstari wa 5 na wa 6 walimchukiza Mungu, na Mungu akajuta kwa nini alimuumba mwanadamu. Wanadamu hawakujisalimisha kwa nguvu zake. Mungu akalirudia agano katika Mwanzo 12 mstari wa 3, akalirudia agano hilo kwa Abraham.
Kwamba Abraham, nimetoa agano na ili agano ni mimi Mungu ndiye nitakayefanya, nitakusaidia, nitakubariki, nitakubariki, mimi Mungu ndiye nitakayefanya. Abraham, Mwanzo 15 mstari wa 6, Abraham akapokea hiyo ahadi, akaipokea kwa imani, akaamini kile Mungu alichokiahidi, akajisalimisha mikononi mwa Mungu, akamwambia Mungu, fanya ulivyoahidi, mimi niko tayari, fanya nilivyoahidi. Tulisema juzi, Mungu halazimishi. Kwa hivyo usipojisalimisha kwake halazimishi. Anataka wewe ujitoe kwa hiari yako. Jioni ya leo atakuwa na wito Mungu wako, na wito huo utasema tu, mwanangu, jisalimishe kwangu, jisalimishe kwangu, nitafanya yaliyosalia. Wewe jisalimishe tu kwangu kila saa, jisalimishe kwangu, yaliyosalia nitayafanya. Shida ni kwamba hali haikuendelea kuwa hivyo, kama ambavyo maharusi, bwana harusi na bibi harusi, ambavyo wamepeana ahadi zao, na matokeo yake ni kwamba miaka ilipopita wakasahau. Wafuasi wa Mungu nao walishindwa, wakasahau na wakafanya kosa kubwa sana pale Sinai. Wakafanya kosa pale Sinai katika Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 8, wakafanya kosa kubwa sana pale Sinai. Wakati Mungu amewaambia, tusome kwa pamoja pale Sinai 19 mstari wa 5 na wa 6, wa 5 mpaka wa 8. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5 hadi wa 8. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalume na makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Musa akaenda akawaita wana wa Israeli akawafunulia maneno hayo yote Bwana aliyokuwa amemwagiza. Kosa kubwa, mstari wa 8. Kosa kubwa. Watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Hilo ndilo agano ambalo walimwahidi hawakulitekeleza. Wapendwa, ahadi ya Mungu inapokuja kwetu, anatutegemea sisi watoto wake tumwambie Bwana, tumesikia, tunaomba neema yako, tunaomba nguvu zako. Wana wa Israeli wakasema hiyo kazi ndogo, hilo tu, hiyo ni kazi ndogo. Hakuna mwenye mwili anayeweza kuokolewa kwa matendo ya sheria, haiwezekani. Hakuna mwanadamu anayeweza kumwahidi Mungu kwamba nitafanya 1, 2, 3, haiwezekani. Wakatoa ahadi badala ya kujisalimisha kwa ahadi ya Mungu, wao wakachukua nafasi ya Mungu, wakamwahidi Mungu. Na hakika ilipofika tu hatua chache kutoka pale walipokuwa, hatua za muda, katika kitabu cha Kutoka 32 wakatengeneza ndama. Wale walioahidi kwamba hatutakuwa na miungu mingine, leo wakakosea. Agano la awali lilikuwa na shida ya ahadi za wanadamu, na Mungu anatuambia kwenye Yohana 15 mstari wa 5, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Katika ahadi hii Anatutegemea tumshukuru na sisi tujisalimishe, tumruhusu afanye kazi ndani yetu. Wapendwa, jioni ya leo ipo ahadi tamu, na ahadi hii naomba tuisome kwenye kitabu cha Petro. Petro wa pili, Petro wa kwanza sura ya 5, ahadi yenye nguvu mno. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 10. Ni tumaini kwetu sisi wa dhambi. Hakuna yeyote miongoni mwetu ambaye anaweza akamtii Mungu kwa nguvu zake. Ndiyo hoja ya jioni ya leo. Tunaitegemea ahadi ya Mungu. Hakuna ambaye anaweza akatii maagizo ya Mungu kwa nguvu zake, lakini Mungu wa mbinguni ametupa tumaini, na tumaini hili la pekee kwa wadhambi ni ahadi aliyoitoa Mungu ya kwamba nitakusaidia mdhambi uichukie dhambi, uiache na uishinde. Na jioni ya leo anataka tujisalimishe, tuikubali ahadi hiyo. Petro wa kwanza 5 mstari wa 10, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo tu, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Haleluya! Yeye mwenyewe atawatengeneza, atanitengeneza, atanitia nguvu, atanithibitisha yeye mwenyewe. Na ameahidi, kwa kuwa ameahidi atatenda. Wapendwa, Yesu jioni ya leo anasema hiyo kazi ya kukufanya wewe uwe mtakatifu niachie mimi. Niachie mimi mwanangu. Wewe jisalimishe kwangu kila saa, jisalimishe. Kama una hasira jisalimishe kwake, ataiondoa. Kama una wivu, kama una uraibu, kama una ulevi na unadhani umeshindwa, jisalimishe kwake, yeye atatenda. Ameahidi yeye, na ahadi zake ni za kweli, hazishindwi. Wokovu ni wako. Wokovu tumehakikishiwa. Huna haja ya kuwa na wasiwasi kama utaokolewa au la, labda ukatae kujisalimisha. Kila anayekubali kujisalimisha, wokovu ni wetu. Haleluya! Na Bwana atatenda. Wajibu wetu sisi tuipokee ile ahadi, tusiitilie mashaka. Atatuokoa. Amini, atakuokoa. Hapendi watu wenye kusitasita. Agano lake ni la milele. Atatuokoa, atakuokoa, atatuokoa, atatutoa jangwani. Bwana asifiwe sana. Mimi jioni ya leo ninataka kukiri udhaifu wangu. Nataka kumwambia Yesu, siwezi, niokoe. Kama Petro alivyotaka kuzama, akasema Bwana niokoe, akamshika mkono akamuokoa. Yesu jioni ya leo ananisubiri nikiri udhaifu wangu, nimwambie siwezi, sina ahadi ya kukupa Mungu wangu, naomba neema yako. Wangapi wangependa kukiri udhaifu wao jioni ya leo? Simama, simama mahali ulipo, kiri udhaifu wako, kiri udhaifu wako jioni ya leo. Na tutaimba beti moja, Baba sina msaada, Baba sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa nifanyeje Baba, sasa hivi nina amini Yesu Kwenye vituo mbalimbali wanapohitimisha jioni ya leo na kutoa mito ya watakatifu wako kujitoa, bariki kila kituo, na unapobariki vituo hivyo tukumbuke na sisi hapa Nyahanga. Neema yako iwe nasi tunapomalizia wito huu katika jina la Yesu, amen. Tukiendelea kusimama, tutaimba beti la pili, na kama wapo ambao wanataka kujisalimisha kwa njia ya ubatizo.